Leo tupo katika anwani yetu hile nyumbani kwa mashekhe. Leo tumemtembelea Shekhe Yusuf Diwani Al-Ghazali. Basi twende pamoja ili tuweze kujua.
Oho, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salamatullahi wabarakatuh.
Karibu sana, karibu karibu karibu.
Asante. Tuone maisha yake ya nyumbani, lakini pia nini ambacho anakipenda akiwa nyumbani kufanya, lakini pia nje ya haya ambayo anayafanya, kuombea watu dua, lakini pia kuwatibia wale ambao wenye maradhi mbalimbali. Je, kuna kitu kingine ambacho anakifanya? Shekhe Yusuf Diwani ni nani?
Ni mwalimu nafundisha dini na maarifa ya sayansi ya Qur'an, ikiwemo sarfa, balagha, usulul fiqhi, mustalahul hadithi, tabibu pia katika tiba ambazo sharia inazikubali,
Qur'an. Tabibu. Sawa sawa. Ukiwa nyumbani kitu gani unapenda kufanya?
na maeneo kidogo hapa ambayo huwa nafanya sana kwa ajili ya masuala ya karate haya, kung fu kidogo, gujuru ni mtu ambaye hupenda sana hiyo.
Karate.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa nini umechagua kung fu? Yaani kujua ngumi?
Ile ni self defense. Lakini jambo la pili, mimi huwa napenda pia kupashapasha mwili kidogo, cheza cheza kimpira kidogo, siku moja moja hapa kwenye timu tana.
Mwili. Mpira unaangalia? Timu gani?
Mimi huwa napenda wale gusaachia
Unatenga muda kiasi gani kuweza kuwasomesha watu?
hapa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, kwa sababu ndo kazi zetu. Na alhamdulillah rabbil alamin, wanafunzi ni wengi sana. Mwenyezi Mungu anasema falyanzuril insanu ila taami, mwanadamu inatakiwa awe na tabia ya kufanya tafiti katika kile anachokula.
Ila tuam. Ukiachana na hapo, mara nyingi tunaona sana mitandaoni. Labda kwa upande huu pia unayabeba nafasi kiasi gani kwa wale ambao waliokuwa nje? Je, hawa waliokuwa nje wanakufuatilia?
Waliokuwa nje pia wanatufuatilia kwa ufasaha sana. Tumewahi kusafiri kuelekea katika ardhi ya Omani, wale watu wa reception pale, wale mabwana tuheshimu sana. Kasema Sheikh bana, wewe ni mwalimu wangu, ananiambia. Mimi sijawahi kumuona na yeye hajawahi kuniona live, kwa mara ya kwanza ndo tunakwenda kukutana. Mimi nafuatilia sana masomo ya balagha kwako.
Balagha.
Yeye ni Mturuki na sisi ni Watanzania, ishara ya kwamba darasa zetu zinafika mbali sana, zinafuatiliwa na watu wengi sana.